Allah ndio kajalia hivyo. Allahul musta'an. Kwa hivyo Mtume salama akasema walijamaliha, kadhalika wapo wanaoa kwa sababu ya uzuri wake, walidiniha, na hivyo hivyo wengine wanaoa kwa dini yake. Kisha Mtume akasema faru bidhati din tarbati yadaka, mpate mwenye dini. Ukimkosa mwenye dini mikono yako itaruka patupu, maana yake utaangamia. Kwa hiyo mpate mwanamke mwenye dini. Kwa akasema dhaifu din, kisha akasema dhaifu alwazi'i ad-dini inda zawjain, udhaifu wa kizuizi cha dini. Alwazi'i almani'i, nafahamu mani'u wazi'u dini, kile kizuizi cha dini, inda zawjain, baina mke na mume, ima mke au mume, ikawa ana udhaifu wa dini, yani mbele ya wake wawili, yani mke na mume, mume na mke, au ahadihima, au mmoja wao, min haythu innahu la yuhafidhu ala salati. Allahu almusta'an. Kwa sifa ya kwamba hakika yake mambo yalivyo, la yuhafidhu ala salati, haifadhi swala. Ikawa mume pengine haifadhi swala ipasavyo, anaswali kwa mapengo mapengo, au haswali kabisa. Na ikiwa mmoja kati ya mke na mume mmoja wao haswali, hakuna ndoa baina yao, hakuna ndoa. Hayo ndio wanaeleza wanachuoni. Ni jambo la hatari kabisa jambo hili. Allahu almusta'an. Kadhalika la yattaqi llaha, hamchi Allah subhanahu wa ta'ala, fima yaf'alu, katika yale anayofanya. Anafanya mambo lakini hamchi Allah. Ndio bwana mmoja alikuja kwa Al-Hussein akamwambia, akamuuliza, mimman uzawiju binati, ni nani nimuozeshe binti yangu? Qala, akasema mimman yattaqillah, muozeshe binti yako yule ambaye anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema fa in ahabbaha akramaha, ikiwa atampenda atamkirimu. Mume akimpenda mke siku zote lazima atamfanyia ikramu, lakini kama hana mapenzi naye, atakachokuwa anakisema wala atamsikilizi, sababu hana mapenzi naye. Na ubaya siseme au uzuri katika suala la mapenzi halina uadilifu, na ndio maana hata sheria ya kuwapenda wake au kuishi nao wanawake kwa kufanya uadilifu halikuwekwa swala la mapenzi, bali wewe watakikana usidhihirishe unavyompenda huyu na mwingine aone wampendaje yule mwingine. Mapenzi yako yabakie mwenyewe tu moyoni mwako, kwa sababu masala ya mapenzi hayagawanyiki, hayagawanyiki. Hata kama unampenda huyu unampenda na huyu, lakini kuna mmoja yupo yamezidi hivi, kwa hiyo utalazimu ukae sawa. Usipoangalia utaenda siku ya kama uko hivi, maana huyu hapo mzee wa mathna huyo, anayo kazi leo. Kwamba sikio ni nzito, hakuna kutazamana. Allahu almusta'an. Allah tufanyie wepesi siku hiyo nzito, iwe ni nyepesi. Kwa hivyo akasema Al-Hussein, fa in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yadhlimuha, na ikiwa atachukia atamchukia, hawezi kumdhulumu. Siku zote mtu mwenye dini hawezi kufanya dhuluma kwa mke, siku zote. Na hapa pia tunaona ule ulazima na uwajibu wa kuwasimamia watoto katika misingi ya dini, ni mamoja wa kike au wa kiume, kwa sababu watoto wetu wa kike wanahitajia vijana ambao wamesimama katika misingi ya dini. Kadhalika watoto wetu wa kiume wanahitajia wake ambao wamesimama katika toa na ibadati, kwa maana kwa ujumla katika dini yao. Na leo dunia jinsi ilivyokuwa imeharibika sasa, yaani imefikia wakati mwanamume ambaye hana dini anataka apate mwanamke mwenye dini, na mwanamke ambaye hana dini anataka mume mwenye dini. Kwa nini wanataka mwenye dini? Kwa sababu wanajua utulivu haupatikani. Akimpata mwenye dini atatulizana, atamwambia, atamsikiliza, akitaka kutoka ataomba ruksa. Lakini leo wanawake wangapi wanaomba ruksa kwa mume zao? Mwanamke anatoka tu. Tena wakati mwingine anakutumia message, niko huku nitarudi baadaye. Wapi? Kuna mtaa unaitwa niko huku.
Nitarudi baadaye. Baadaye saa ngapi? Piga simu sasa. Ukipiga simu pengine kwenda magharibi hiyo. Ukipiga tu simu umeanza, usinisumbue nakuja. Si utulie. Basi. Wewe simu hebu tulia. Watu wana kazi. Lakini yote kwa sababu gani? Ukimkosa mwenye dini. Allahu almusta'an. Fasahibu dini la yadhlim, kwa sababu mtu mwenye dini siku zote hadhulumu. Hata ikiwa ameghadhibika hawezi akamuhama mke bighairi sababi, pasina kuwa na sababu. Hawezi kumuhama mke wake bila sababu. Siku zote mtu ambaye mwenye dini akimuhama mkewe katika nyumba kuna tatizo. Na wakati mwingine anaweza siseme tu, lakini mkipatiliza mnagundua kwamba kuna shida. Kadhalika hawezi akamfanyia miamala mibaya. Hii ndio kheri ya kupata mtu mwenye dini. Sasa panapopatikana ule udhaifu wa dini kati yao, kati ya mume na mke, la yataqi llaha subhanahu wa ta'ala fima yaf'al, hamchi Allah katika yale anayoyafanya. La yuaddi haqqa Allahi, hatekelezi haki ya Allah, kwa sababu Allah ana haki yake. Kadhalika nafsi yako ina haki yake, kadhalika ahali yako, familia yako ina haki yake. Lakini pia ufahamu ya kwamba haki haziko sawa, haki haziko sawa, haki zinatofautiana, lakini haki ambayo inayotangulizwa ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapoishi na wake zetu na wao wake zetu wanapoishi na sisi, wajue kabisa kwamba jambo la kwanza ambalo linatangulizwa katika maisha ya ndoa ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kingine. Kwa anasema la yuaddi haqqa Allah, hatekelezi haki ya Allah, wala haqqa zawjihi, wala haki ya mumewe. Kwa maana hapa wote wawili, ima mke au mume, sawaan kana dhakaran au unthan, sawa sawa awe mwanaume au mwanamke. Hii ni sababu ya kwanza. Asababu thani, sababu ya pili, su'ul khuluqi sawaan min almar'ati au arrajuli, tabia mbaya. Tabia mbaya ni mamoja, tabia hii iwe kwa mwanamke au kwa mwanaume, ni sababu za watu kuachana. Inapokuwa mmoja wao ana tabia mbaya, lazima watu waachane. Wakama qil, na kama panavyosemwa, panasemwaje? Adhabu rajuli suu khuluqi zawjatihi, adhabu ya mume, adhabu ya mwanaume ni tabia mbaya ya mkewe. Mke anapokuwa ana tabia mbaya, basi kwako wewe ni adhabu. Jiulize, mke ikawa ana tabia ya kutembea na kuzurura sana, kila ukija wewe hayupo, mara unasikia kaenda kusutana huku, mara si kaenda wapi. Na baya zaidi, pengine mke yule awe amevaa hijab mutanaqiba, amevaa niqab, lakini hapa humgusi. Ukimwambia yeye akasema 10. Hii ni adhabu, ni adhabu moja mbaya sana, adhabu ya mwanaume. Waqad yakunu rajulu huwa sayyi'ul alkhuluqi, inawezekana pia ikawa mwanaume ndio ana tabia mbaya. Laisa daima almar'atu hiya allati takunu sayyi'ata alkhuluqi, na sio tu kwamba muda wote ikitajwa tabia mbaya inakuwa ni ya mwanamke peke yake, la, sio maana yake muda wote kwa mwanamke huyo ana tabia mbaya. Walihadha alkalimatu mutajihatu ila kila aljinsaini, na hivyo basi maneno haya yanaelekezwa katika jinsia zote mbili. Haya maneno yanaelekezwa katika jinsia zote mbili. Rubama akunu ana ahwaja ilaiha minkum. *Sheikh Abu Furaihan* rahimahullahu ta'ala anasema huenda nikawa mimi ninahitajia zaidi hiyo tabia nzuri kuliko nyinyi. Huenda mimi nikawa ninahitajia zaidi hiyo tabia nzuri kuliko nyinyi. Asema fasu'ul khuluqi hadha ba'ithun litaraddi al-ahwali wal alaqati zawjiyya. Anasema hili jambo hili tabia mbaya ndio ambalo linalopelekea, ba'ithun litaraddi, linalosukuma. Ba'ith ni kupelekea, ni sababu, ina maana zote hizo neno ba'ith. Allahumma salli. Anasema litaraddi al-ahwali, kuanguka zile hali, wal alaqati, Kadhalika na yale mafungamano azzaujia ya kindoa. Tabia mbaya hiyo, tabia mbaya inapelekea mambo haya, inasukuma, inapelekea kuanguka hizi hali za mafungamano ya kindoa baina ya mke na mume kwa sababu ya tabia mbaya. Kisha akasema wa kam nasma'u min su'i khuluqi zawja ala zawjiha. Mara ngapi? Kam ni khabaria na sio wangapi, mara ngapi? Wa kam nasma'u, mara ngapi sisi twasikia min su'i khuluqi zawja, kutokana na ubaya wa tabia mbaya za mwanamke, kutokana na ubaya wa tabia mbaya za mwanamke, ala zawjiha, ya mumewe. Wanawake wengi wana tabia mbaya kwa waume zao. Miongoni mwa hizo akazitaja Sheikh akasema tatakabbaru alayhi, mwanamke anafanya kibri, anamfanyia mume. Na hawa ni wengi. Mwanamke anajibu anavyotaka na anaona huwezi kumwacha, na hasa pale anapoona kwamba mmejenga pamoja. Achilia mbali suala kujenga, amekuta umejenga alafu yeye akataka mgawane. Hii ni dhuluma kwanza, hakuna sheria hiyo. Hata kama ataenda mahakamani, hakuna sheria ya mwanamke kaolewa akakuta ile mali umeichuma wewe, alafu akasema mgawane. Alileta babako hapa? Hakuna mambo ya kugawana hapa. Wewe umeamua kuchapa mwendo, chapa mwendo. Unaamua kubaki, kaa utulie. Lakini hakuna mambo ya kuacha kunyamaziwa hapa, kwamba usiambiwe eti kwa sababu utadai suala la kugawana mali. Hili ni janga ambalo liliwakumba wanawake wengi sana wa Kiislamu, na yote haya ni kwa sababu ya kutokuisoma dini yao. Yaani maisha, unakuta mwanamke kaolewa lakini anakaa kama vile kivuli tu mwenyewe, kaegesha, na mwingine anakuambia safari inaendelea, wakati wowote hapa mimi naanza. Kwa hiyo ndio maana anafanya anayoyataka. Hili sio jambo la sawa. Asema tatakabbaru alayhi, anamfanyia kibri mume wake. Watu'li sautaha, kadhalika anakuwa juu sauti yake, anainua sauti, anapandisha sauti, na ni nashiza. Mwanamke ambaye anaipandisha sauti yake, ndio ile Allah akasema wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna, wale wanawake ambao mnauona uasi wao kwenu, wapeni mawaidha, wahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai mwanamke kuwa juu kisheria. Mwanamke anapokuwa ni nashiza, anayekuwa juu ya mume wake, anafanya anayoyataka kwa mujibu wa sheria, mwanaume hana uwajibu wa kumpa matumizi mke huyo mpaka arudi katika misingi ya twaa. Wanawake wangapi leo wanaishi na waume zao alafu wanakuwa juu ya waume zao? Wengi. Kadhalika sema watuhawilu an taqharahu bikalimatin taghidhu rajula, na anajaribu pia mwanamke anapambana an taqharahu, kumshinda mumewe, bikalimatin taghidhu rajula, kwa maneno ambayo yanamuudhi mume. Anatoa maneno ya ajabu, lengo amuudhi mume awe yeye juu. Taghidhu rajula, rajula ilikuwa ni maf'ulun bihi, biaf'aliha, kadhalika kwa vitendo vyake anavyofanya. Wakad yakunu huwa kadhalik, lakini jambo hili pia inawezekana ikawa mume ana tabia hiyo, mwanaume anamfanyia kibri mkewe, lazima mtaachana tu, ikawa hakuna sababu za kumfanyia kibri, waamua tu kufanya kibri, bali unataka kushindana na mwanamke. Na ukitaka kuyajua hayo ni pale panapotokea mzozo baina ya mke na mume, mwanaume anaamua kukunja ngumi au anamtandika kichwa mkewe, mke kule, mimi sketi yote inafumuka huko. Sasa wewe baba mwanamke, Allahu almusta'an, umekosa kutandika vichwa? Haifai mwanamke apigwe hivyo. Tandika mwanamke, wao wanaambiwa tena, mwanamke yani alinipasua hapa kama mwezi mmoja, leo kanipasua hapa. Kwa hiyo ndo kazi yako hii. Huyu wa hivi kama mnampatia ashura, huyu naye anatakiwa atandike, ikiwa mnamudu. Lakini kama muwezi, baba punguza basi. Haifai. Allahu almusta'an.
Kwa sema wakati yakunu huwa kadhalik, na inawezekana akawa mume. Nasallallahu salamata, tumuomba Allah amani. Wa kam min imra'atin, ni wangapi katika wanawake ahanat zawjaha, unakuta mwanamke anamdharau mume wake. Allahu almusta'an. Ahanat zawjaha, anamdhalilisha inda ahliha. Ihana ni kumdhalilisha mtu. Kwa hiyo inda ahliha, mbele ya jamaa zake, yani ndugu wa mume, ndugu wa mke wake, biibarati wa tasarrufati, mwanamke anamdhalilisha mumewe mbele ya ndugu zake yeye mke, yani shemeji zake, yani yule mume wake ambaye ndugu wa mke wake anaitwa mashemeji. Kwa hiyo anamdhalilisha mume wake kwa ndugu zake yeye. Watasarrufati kadhalika, na vitendo vibaya. Wa kam min zawjati ahanati zawjaha inda ahlihi, na ni wangapi katika wanawake pia wanawadhalilisha waume zao mbele ya ndugu wa mume. Wakati mwingine mke anamdhalilisha mumewe kwa ndugu zake yeye mwenyewe, kwamba huyu mnamwona shemeji yenu huyu hanaga akili, huyu mpumbavu huyu. Na wewe upo hapo, sio kwamba wewe labda upo, waambiwa hivyo. Ambiwa haya shemeji, unajua mke wangu ana matatizo huyu. Ambiwa no more, mnaliona. Alafu ndio wewe unacheka cheka wewe. Sikia. Mwanamke siku zote akileta upumbavu mbele ya ndugu zake, ikiwezekana kumtia adabu, mtia adabu pale pale. Mtia adabu, sio muumizi. Sisi tunaelewana. Yaani kuna watu anadhalilishwa naye anacheka tu. Sasa sikiliza maneno ya Sheikh anavyosema. Asema wa kam min zawjati ahanat zawjaha inda ahlihi, na ni wangapi katika wanawake ambao anamdhalilisha mumewe mbele ya ndugu zake mume. Yaani mke sasa anawaita wale ndugu zako, mkeo anawaita ndugu zako, shemeji, hivi huyu kaka yenu waga na akili kweli huyu? Anasema kwa nini shemeji? Ambia sielewi, yani mbona kama vile hana. Mpaka wale ndugu zako pia wanashangaa, inakuwaje mkeo akwambie una akili, lakini unashindwa kusema. Asema fa idha hadatha hadha, likitokea jambo hili, fa idha rajul al-abiya, hakika mtu ambaye yule mwanaume wa hakika, al-abiya, mwanaume ambaye hapendi tabia hizi, hakubaliani na mambo haya, al-abiya alladhi la yaqbalu ala nafsihi mithli hadhihi almawaqif, ambaye hakubaliani mambo haya katika nafsi yake, mfano wa misimamo kama hii. Waqad tajtami'u indahu sur'atu tasarrufi, yawezekana yakakusanyika kwake yeye ule uharaka sasa wa vitendo. Mwanaume ambaye hana subira, ambaye hakubali, lazima yapatikane kwake yeye, atafanya maamuzi ya kuacha. Qad yuaddi dhalika ila talaq, jambo hili linapelekea wakati mwingine katika talaka, watu wanaachana kwa sababu ya mambo kama haya. Wa min ghairi raj'atin, na pasina kurejea. Akishamuacha mke hamrejei tena. Walihadha ihanatu nufusi laysa bil amri alhayyin, asema na hivyo basi kudhalilisha nafsi si jambo jepesi hivyo. Usifikirie kwamba ni jambo jepesi suala la kudhalilisha nafsi. Fahadhari ayatuha zawjatu, tahadhari ewe mwanamke, antajali min kalimatiki, kufanya au kujalia yale maneno yako yale, antughdhibi zawjaki, yenye kumuudhi mumeo. Ikawa unaongea maneno ambayo yanamuudhi mume wako, antughdhibi, kumuudhi mume wako. Alghadab, ghadab kukasirika, ghadab. Na ukisema aghdaba, amekasirisha, aghdaba amekasirisha. Na ukisema yughdhibu, anakasirisha. Taghdabu, anakasirika yeye mwenyewe, au ni kukasirika yeye mwenyewe, kukasirika yeye mwenyewe. Kwa hiyo tahadhari na maneno ya kumuudhi mumeo, wa khasatan fi tilka almawaqif, na hasasa katika sehemu kama hizo. Qad tahunu alkalimatu bainaki wa bainahu fi albayt, Wakati mwingine huenda ikawa yale maneno ni mepesi, huenda yale maneno yakawa ni mepesi ya utani, mtu akaongea yale maneno ya utani. Bainaki wa bainahu, baina yako wewe mke na wewe mume, na baina yake yeye mume, fil baiti, katika nyumba, ikawa mke na mume wanaongea maneno ya utani mepesi. Walakin aidan, lakini vile vile Sheikh anasema la tajuzu, haifai. Lakini yani yale maneno ambayo ya kupitiliza, utani wa kupitiliza, unaweza ukaongea na mkeo. Watu wanaongea mambo mengi baina ya mke na mume. Ndio Allah akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao ni wanawake vazi kwenu na nyinyi vazi kwao. Kwa hiyo mwanamke anajua madhaifu yako na wewe unajua ya kwake, mwajuana. Lakini mmekaa mbele za ndugu au mbele za watu wanaongea ongea na wanaambia, wala mkeo anakuambia hivi, umevaa ile bukta iliyotoboka, si nikwambia usivae, sasa umeiona hapa? Unakuta wengine wanafanya maneno gani sasa naye? Haya maneno tunatakiwa tuambiane kule ndani. Hajaenda unamvuta wewe, ile bukta kutoboka umeiacha, mvua niangalie. So subiri kwa watu ndio leta maneno kama haya. Allahu almusta'an. Asema qad yahunu alkalimatu bainaki wa bainahu fil bait, yawezekana ikawa maneno mepesi baina yako wewe mwanamke na mwanaume katika nyumba, walakin aidan la tajuz, lakini hivyo haifai. Lakin qad yasbiru zawju, lakini inawezekana mume akasubiria, wayatahammalu kadhalika, na akavumilia, akasubiria na akavumilia, wayahtasibu kadhalika, akatarajia malipo, yani akamvumilia mke akaishi naye na akatarajia malipo mbele ya Allah, thawabu. Wayadhuru, na vile vile akatoa udhuru tu. Kwa nini? Kad takunu fi hamlin, yawezekana mwanamke akawa katika ujauzito, mwanamke ana mimba. Kad takunu fi ghadabin, awezekana amekasirika tu, hana sababu za msingi. Kwa nini amekasirika? Ameamua kukasirika mwenyewe tu. Kad takunu fi ghadabin, kad takunu la'allahu ya'dhuruha, huenda mume akampa udhuru mke, in kana sahiba sabrin wa hilmin, lakini ikiwa ni mtu wa subira kadhalika na upole. Kama hana subira na upole, haliwezekani kupatikana kheri hiyo, lazima pawake tu. Asema amma in kanat al-ihanatu, ama ikiwa kule kudhalilishwa, wa kanat tasarrufatu as-sayyi'atu, na ikawa yale mazungumzo yale zile harakati ya vitendo vinavyofanyika sayyi'atu, ambavyo vibaya, amama ahlihi au ahliki, ikawa vile mambo na maneno na vitendo vinafanyika mbele ya ndugu wa mume au ndugu wa mke. Anasema farubama la yakunu hunaka sabrun, bila shaka hali kama hii na huenda isipatikane subira, ikawa hakuna tena subira, lazima subira ifanyeje? Iondoke. Fahadhari ya amatallahi, tahadhari ewe kijakazi cha Allah, min hadhihi almawaqifi, kutokana na hii misimamo sehemu kama hizi. Wakuni lizaujiki amatan, na kuwa kwa mmeo kijakazi, yakun laki abdan, na atakuwa kwako wewe mtumwa. Siku zote mwanamke akajiweka chini, mwanamke akajishusha, hakuna mtu mjinga kama mwanaume bana. Wanaume hawanaga ujanja, lakini wanawake wanakosa vingi kwa sababu ya tabia zao na hasa miamala yao, maneno yao ya ovyo, majibu yao sio ya sawa. Mfano mmoja tu, mwanaume kaamua kuongeza mke mwingine, sikaamua kuongeza yeye, we kaa kimya. Si anaongeza yeye, wewe sija kuacha yeye, tatizo nini? Mwache aoe, alafu wewe subiria haki yako basi, vile ambavyo unavyotendewa wewe subiria. Lakini mwanaume na maamuzi yake, anataka kuoa na ameshajipanga, wewe unamzuia, mtavurugana. Pamoja na kuwa sio sawa kuvurugana, kwa sababu yale mambo ni mambo ambayo ya maumbile yao, wewe utaikana uvumilie. Tukikuta bukta zimechomwa, nunua zingine.
Na nyinyi wanawake hatuwaambii msichome, maana sio sheria mchome bukta, zinakuhusu nini? Hapo kuta mwanamke eti ameolelewa mke mwingine, anakwenda anasukuma kabati ya vyombo. Huyu wewe mtafutie viungu. Mletee apikie kwenye viungu. Chai, mwambie chungu kidogo hicho hapa tupikie chai. Wala usifanye naye ugomvi. Hasira zake zikiisha atajua mwenyewe. Kwa sababu suala la kuoa, wale walimpelekei mwanamke akamdhalilisha mmewe, akamtukana mume wake, tena akamtoa maana, na wanaishi siku zote. Kisa nini? Kaoa. Sikaoa mapenzi yake bwana. Na pengine kule kuoa kwake mapenzi kwako yakazidi, kwa sababu wewe umempa wasaa, umempa uhuru. Oa. Kwani wale ambao wanausimamia waume zao wanapongeza mke, mfano mwanamume akaongeza mke, alafu ule mke wa kwanza akasimamia, akafanya juhudi zake, akapika wali, akatandika kitanda, akampamba mwenzie kitu gani, au akampokea. Lakini kwa wale ambao sasa wameshazoea tabia za kibagaya za mitaani, wale ndio ambao unawasikia wasema, I say, yaani wanamtia publish sasa na kumchochea. Yaani mimi sijawahi na mjinga kama wewe. Yaani unamtandika kitanda. Bora aoe tu, mimi siwezi. Yaani una ujinga kiasi gani? Alafu wao wanalala. Wewe unataka tufanyeje? Tunalala ndio humo. Allahu Ta'ala a'lam. Muda umeisha.